Unamaanisha uwezo kukubali French achukue nafasi kama na ile.
Hawezi kabisa. Hawezi kunipita yule jamaa.
Ila una mood kimziki nini?
Yaani yule jamaa mimi namudu kila kitu. Kila kitu, yani mimi namuweza kila kitu. Kila kitu. Yeah.
Wanakuambia kumekucha na makucha yake leo kwenye best interview na mabro hapa, msanii ambaye anafanya vizuri sana, chipukizi bora kabisa, anaitwa Nation Boy. Bwana, mimi naitwa Mr. Gavani Kadogo, hii ni Bimba TV. Inakuaje kaka?
Safi, ni aje?
Fresh, mshe zikoje?
Ziko poa kabisa.
Nakuona kaka mkubwa.
Nipo.
Umewaka morning.
Kama hivi mdo.
Unaendea wapi?
Eti?
Unaendea wapi morning? Leo naona kama umewaka sana.
Hapana, mimi nipo tu sehemu fulani nimetulia tu.
Umetulia tu.
Yeah.
Umepigilia shilingi ngapi? Kwa maana ni vitu vya ududu sana hapo sete.
Gharama yote kwa yote ni 100,000 tu basi.
100,000 tu.
Yeah.
Tuanze na jacket bwana. Umechukua shilingi ngapi?
Hii jacket 50,000.
Yeah. 50,000.
Yeah.
Kuna nguo ndani sielewi kama ni nguo gani hiyo.
Kwa ni jezi ya Simba hii.
Jezi ya Simba.
Yeah.
Kwa hiyo una Simba.
Yeah.
Yanga kushoto.
Hapana, tuachane na mambo kama haya.
Au sio? Yaani vizuri. Pia watu wa Bima Mataifa wengi pana kufahamu jina lako halisi unaitwa nani kwanza?
Jina langu halisi mimi naitwa Alinoti Janvier Kitambala.
Alinoti Janvier Kitambala.
Yeah.
Ndio jina la baba na mama.
Kabisa la ukoo hilo.
La ukoo hilo.
Yeah.
Na ilikuwa kwaje labda mpaka ukajipanga Nation Boy?
Ni watu tu wenyewe ambao wamenipanga hivyo, sio mimi.
Ni watu.
Yeah.
Watu kama kina nani labda kina Dozi au mashabiki tu.
Ni mashabiki tu. Yeah.
Inamaanisha nini kwa lugha ya Kiswahili? Maana sio kila mtu amepata bahati ya kwenda shule bro.
Ni kijana wa taifa tu.
Kijana wa taifa.
Yeah.
Ndio Nation Boy.
Yeah.
Unajua mimi sifahamu Kiingereza sana, sijaenda shule, unaelewa sio?
Okay, poa. Niambie.
Ya pia bro, tungependa kufahamu lifestyle yako ikoje, labda Nation Boy umeenda shule, umesoma nini? Maana tunashindwa kuelewa umeingia kwenye game tu ghafla, na ulifanya game kwenye Flavor Music, ukafanya game of tu tena ukazima. Tena siku hizi ukaja kuona umepiga na Nyabi tena ukazima, tena ukapiga pia usijui kama Ndovu. Kwa hiyo tungependa kufahamu lifestyle yako ikoje labda.
Ya, cha kwanza kwa sababu mimi nafanya kazi mwenyewe.
Yeah.
Nafanya kazi mwenyewe, sio kama zamani nilikuwa nafanya kazi kwenye Flavor Music. Sasa hivi niko nafanya kazi mwenyewe, ndio kama hivyo naungaunga, sina management, nafanya ile kidogo nikipata nafanya, ndio kama jinsi unavyoona kidogo natulia, nikitoa natulia kwa sababu yaani najipambania mwenyewe blaza.
Yeah.
Yeah.
Una management.
Mimi sina management.
Kwa nini?
Ndio hivyo tu. Yeah, sina management.
Una management.
Yes, yeah. Sina management kabisa. Yaani jinsi nilivyo hapa niko natafuta management, sina management. Yeah.
Ila hujampata hata mmoja ambaye shauri labda kuja kukudanganya vipi?
Bado kabisa. Sijapata hata mmoja.
Yeah. Pia sijui kama umeenda shule brother, umesoma ama vipi?
Shule mimi nimefika. Nimefika shule. Nimefika lakini sio sana, hapana. Kidogo tu.
Sio sana kivipi labda ulisha kidato cha ngapi?
Eti?
Ulisha kidato cha ngapi?
La nne, la kubwa.
Nani la kikubwa?
Yeah.
Ndio tena kwa hiyo ukutaka kumalizia makubwa unabaki miaka miwili pale mbele.
Miayusho shuleni.
Yeah. Ni issue gani, walimu kuzingua ama vipi?
Yeah. Yeah, wanazingua sana walimu.
Ndio kama uachane na shule.
Yeah.
Of course vizuri. Ya pili mkubwa, sijui ilikuwaje kwaje mpaka kuingia kwenye game la muziki, labda tungependa kufahamu historia fupi ya life yako.
Cha kwanza mimi muziki ni kitu ambacho mimi nakipenda.
Yeah.
Yeah. Yaani muziki ndio kitu ambacho mimi naishi kabisa. Yaani muziki ndio maisha yangu, ndio kila kitu.
Yeah.
Kwa ajabu sana mimi kuingia kwenye muziki.
Yeah.
Yeah.
Na nini ambaye alikupa ushauri labda kuingia kwenye muziki akasema, "Aya mwanangu Nation Boy, niingia kwenye game basi ya muziki"?
Babu yangu.
Babu yako.
Yeah.
Hapo sijakupata babu yako kabisa, mzee amekwambia ingia kwenye game.
Yeah, ni babu. Babu. Babu yangu kabisa ndio ambaye ameniambia fanya muziki. Naona wewe kwenye muziki unakaa. Kwa hiyo unaweza kufanya.
Yeah.
Yeah.
Na iweje umeambiwa na babu na unashindwa kutoboa kwa nini?
Kwa ndio Sasa ni Mungu na maombi hapo. Yeah, ni Mungu na maombi.
Wanakwambia wazee ndio watu ambao waga wanapush mtu kwa mbele kabisa. Unaona, na tunashindwa kuelewa labda babu ndo amekwambia kuwa ingia kwenye game kaka, na unashindwa kutoboaje, labda na mkusanye management wakati management wa sasa ni mademo. Unaona, na mademo wengi ambao washaenda Marekani.
Ni mademu. Hapana, hapana, sio mademu. Sio kama eti management ni mademu.
Yeah.
Yaani management ni mtu yeyote ule tu. Hakuna mwanamke au mwanaume.
Yeah.
Yaani management sio mpaka
Ila kwa sasa ambao wanasaidia sana ni mademo.
Hapana, sidhani kwa upande wangu mimi sidhani. Labda kwa wengine, upande wangu mimi sio hivyo kabisa.
Of course nzuri. Ya pia kaka mkubwa, unajua kuna kitu kinanishangaza mimi kama mimi, sio watu, mimi kama mimi. Tumekuona umefanya kazi Flavor Music na ulivyo kama ulivyoingia Mazagus Family, Flavor Music ikazima. Na ulivyofanya Mazagus Family kama zilikuwa ni ngoma kama ni mbili kama tatu sijakosea, na ukazima tena. Na yani vitu vikakuwa kimya hadi leo. Ni kwa nini labda? Tungependa kufahamu suluhisho limetokeana na nini labda?
Management hivyo hivyo tu. Yeah. Yaani kipengele ni management. Kipindi hicho management ilikuwa ipo serious. Ilikuwa nafanya tu lakini walikuwa hawapo serious. Kwa ndio maana uliona ilitokea vile. Lakini ingekuwa management ni ngumu. Ipo sawa kabisa. Mpaka sasa hivi ungeona nafanya kazi pale. Yeah.
Kwa ziliondoka kwa sababu ya management.
Yeah, management ndio kipengele blaza. Management ni kipengele sana. Yeah.
Yaani tunamaanisha kuwa wasanii hapo kutoka camp management waga inasumbua sana.
Sana, sana. Cha kwanza watu wa Marekani hawapo serious. Hawapo serious. Yaani wanafanya tu ile si ni ndugu yangu kama ndugu yangu tunafanya, lakini kama sio ndugu yako hivi inakuwa ipo kabisa.
Kwa management anatakiwa ndugu kabisa binafsi.
Pengine tutasemaje ndio hivyo.
Na Fire ni producer, kwa nini sio mnafanya kazi kwa Fire tunaenda kuvingia Flavor Music, mnapiga ngoma afu mnakuja kurudi tena mnaposti?
Blaza. Cha kwanza pale Fani sio studio yake. Ni studio ya mtu mwingine, kwa hiyo anafanya anatafuta risk kama mimi tu. Kwa pale lazima niende na kidogo nimpatie sabuni. Kwa hiyo sabuni inakuwa ni kipengele pia.
Ila hata wewe ungelikuwa na studio ya kwako, usingekataa mimi mdogo wako uje kufanya muziki pale, maana unajua mimi ni mdogo wako, kwani mabosi watatambua? Sio lazima ni hela ndio imeingia.
Pengine kwanza inatakiwa kwanza yeye Fani yupo ni mtu ambaye anatoa au vipi? Kwa upande wa Fani anazingatia kazi. Ile ni kazi kama kazi nyingine. Yeah.
Ila Fire hawezi kuwa management of Flavor Music kwa nini sasa?
Sielewi.
Uelewi?
Yeah.
Kwa vizuri. Na pia umeona mabadiliko gani ulivyotoka kwenye makundi na ukaanza kufanya kazi peke yako labda?
Cha kwanza kwenye makundi mtu anaimba verse fupi. Kwenye makundi unaweza kuimba verse sekunde 20 unamaliza. Sasa unafanya kazi mwenyewe utakuta unafanya kazi dakika 3 unaimba. Kwa nani kazi yangu kwanza kulikuwa na ugumu fulani hivi ulikuwa uko pale kwa sababu nilikuwa nishazoea zile fupi. Sasa hivi niko mwenyewe utakuta nafanya zote. Nafanya ndefu, kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kidogo, lakini baada ya hapo sasa hivi nishazoea. Yeah.
Nilikuwa ugumu gani labda ambao ulikusumbua sana Nation kama Nation kutunga ngoma yako peke yako?
Verse ya pili.
Verse ya pili.
Verse ya pili ilikuwa ni kipengele. Yaani nilikuwa na uwezo, nilikuwa na mudu verse ya kwanza, lakini verse ya pili ikifika inakuwa ni kipengele. Kwa nilijipiga piga hivyo hivyo tu nikamiliki verse. Kwa mpaka sasa hivi namiliki engo zote.
Kwa sasa una muziki ngapi inbox, muziki ambao uko nayo inbox kabisa ambao tunajua Love ikitoka on trend tunaingiza nyingine?
Kwa sababu mimi sina ngoma inbox.
Kwa nini?
Si ndio kama jinsi nilivyokuambia mwanzo, mimi sina management. Kwa nikipata ngoma moja naachia hiyo hiyo tunaishi nayo. Au vipi? Tunaishi nayo hiyo hiyo.
Kwa unahangaika sana kumtafuta management.
Management ni kipengele, ni kipengele sana sana.
Pia ningependa kufahamu Love kama Love in Love.
Love.
In Love.
Yeah.
Au Waingereza sio, unajua mimi sina shule. Ya pili ningependa kufahamu Love labda iligharimu shilingi ngapi kwa video yake? Maana naona location ni moja tuna sijaona watu wengine wa kwenye video kina nani?
Ile pale. Cha kwanza ile pale haijagharamika sana, ni ile kawaida na wewe mwenyewe unaona. Nguo mahali. Yaani cha msingi ile pale imegharamika ila safari tu basi.
Ila safari tu.
Ila safari basi.
Ilikuwa shilingi ngapi?
Safari ilikuwa ni kama 10,000 hivi.
10,000 tu ndio iligharimu video kama na hiyo.
Yeah, ilikuwa ni ya safari tu hiyo.
10,000. Chakula watu hawajatumia kwa location.
Chakula tumekula.
Yeah, no, imeenda hela pale, unajua hawajaleta chakula.
Chakula pale, sikumbuki. Chakula sikumbuki kama ilikuwa ni shilingi ngapi, sikumbuki.
Sijaamini. Video kama ile imechukua tu 10,000 tu.
Yeah.
Hujampa shuta nini hela dozi kwa sababu ni mwanao ama?
Yeah. Kwa upande wa dosi mimi sitaki niongee mengi. Kuacha nifunge tu, imepita.
Kwa nini?
Hapana. Hapana, imepita.
Of course nzuri. Pia tumbuka kaka mkubwa, kitu nataka nikukumbushe. Hapo tuko mwezi wa 9. Umeona ni mwezi wa 9 na record label award trending ya masaa hapa kutokea, unajua trending Trending ya Ugusu Award kwa sasa naona inakaribia, maana bango lishatoka na sidhani kama Nation unaweza kukubali Frank Mr. Ulimwengu achukue tena nafasi ya Chipukizi Bora. Sijui unaonaje, labda unaweza ukaenda ama vipi?
Mimi pale mimi nipo. Siwezi kukosa. Mimi ndio chipukizi bora. Siwezi nikakosa pale.
Kwa hiyo unamaanisha uwezo kukubali Frank achukue nafasi kama na ile?
Hawezi kabisa. Hawezi kunipita yule jamaa.
Ila una mood kimuziki nini?
Yaani yule jamaa mimi namudu kila kitu. Kila kitu, yani mimi namuweza kila kitu. Kila kitu. Yeah.
Of course vizuri. Kwa hiyo inamaanisha Frank Mr. Ulimwengu kwa sasa kuna mpinzani wake wa Chipukizi Bora ya Award.
Yeah. Ndio mimi hapa.
Au sio? Bro, ni changamoto gani ambayo inakusumbua sana kwenye kazi yako labda?
Uandishi. Cha kwanza, tukiachana na uandishi, watu wanaongea sana. Huyu hapa anaongea blaza huwezi, mwingine hapa anasema unaweza, kwa hiyo inakuwa ni kitu ambacho inabidi kwanza nitulie, niwaze, maana watu wanaongea mengi sana blaza. Wanaongea mengi, kwa hiyo nilikuwa mtu ambaye nikisikiliza kitu afu naweka akilini, nakuwa sifanyi kazi tena, nakuwa nawaza mambo ya watu, kwa nashindwa kufanya. Yeah.
Au sio? Kwa hiyo ukisikiza mambo ya watu ndio changamoto ambayo inakusumbuaga sana kwenye kazi yako.
Yeah, watu wanaongea mengi sana.
Faida ambayo unaipataga labda, maana naona kama hujaanza kuingiza hela, ni faida gani ambayo unapataga tofauti na madeni nini na nini?
Faida ya muziki. Cha kwanza faida ya muziki utajulikana kwanza. Mwisho unapata hela, na mwingine anaendelea. Lakini mimi sijaona faida ya muziki sana kivile. Ilikuwa ni kidogo tu basi.
Of course nzuri. Ya pia open neno moja mafans wako na mafans wa Bimamba TV.
Cha kwanza mafans wangu mimi naombea wazidi kunifuatilia. Mimi naitwa Nation Boy. Ingia pale YouTube, sehemu nyingi, hata Instagram nipo. Umeona? Ya YouTube, subscribe my channel, naitwa Nation Boy. Mimi waga siandiki Nation Boy ya E mwisho, ile Y, nawaga E mwisho. Kwa hiyo wakiingia tu hapo watanipata, kila kitu inakuwa ni poa. Yeah, wasahau kusabu na kuchannel channel yangu vile.
Au sio?
Yeah.
Tupe neno moja.
Eti?
Tupe neno moja tu Bimamba TV.
Yeah, Bimamba TV. Mafans cha kwanza mpambane. Mpambane, ni kazi iko poa, mpambane sana. Na nataka niombee mafans wenu pia. Mafans wenu wazidi wafuatilia, wasabu, muona kulike pia. Ni poa zaidi, watakuwa wametisha.
Au sio? Of course, tutegemee kitu gani kutoka kwa Nation Boy kwa mwezi huu ama mwaka huu?
Mwaka huu, lakini mwezi huu hapana, mimi siachii kitu. Labda mwezi wa 10 naachia kazi.
Mwezi wa 10.
Lazima niachie kazi.
Of course ulikuwa nami Mr. Kapteni Kadogo Tanzania, nyuma kamera ni Moose, ni Just kama Just bwana. Kama unavyoona niko na mabro Nation Boy. Takachukua subscribe kule kila comment, ingia kwenye channel ya Nation Boy kwa sababu bwana kubonyeza kisha chekundu pale ili upate kufahamu vitu vyake vikali na vinono bwana. Mimi ni Mr. Kapteni Kadogo, asante.